Promover TV, a home of testimonies.
Jina la Bwana libarikiwe. Sina haja ya kujitambulisha, kila mtu ananifahamu vizuri, lakini leo nimekuja kuongea, sikuja kuimba. Nimekuja kuzungumza na ninyi kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Nishukuru kwa sababu nimeambiwa ninyi nyote hapa ni waimbaji. Na kama ni waimbaji najua tutaelewana. Tutaelewana. Tafadhali nilikuwa naomba jitahidi sana kunisikiliza, hata kama kwa kidogo itakusaidia. Kabla ya yote tuombe. Kaa tu, taomba. Jina lako ni jina lenye uweza na nguvu na mamlaka. Peke yako unastahili toka mawio ya jua hata machweo yake. Naliinua jina lako katikati ya madhabahu hii, mfalme wa amani, Mungu pekee ambaye kwa ajili yako tumeitwa. Nasema asante kwa ajili ya afya na uzima. Asante kwa sababu ya kutukusanya pamoja. Msalaba ni alama pekee inayotambulisha kwamba sisi ni watoto wako. Ulitupenda, ukatuchagua, ukatuita tukutumikie. Mmoja ulimwambia shusha, acha nyavu, na mwingine ulisema nifuate. Ndivyo ulivyozungumza na kila mmoja wetu katikati yetu Bwana. Basi saa hii na kualika mahali hapa, Roho Mtakatifu ukazungumze na mioyo ya watoto wako. Maana uliweka wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine walimu. Mimi nimesimama hapa kwa namna ndogo sana, mtu mdogo katika ufalme wako, niseme na ndugu zangu, kukumbushana na kuelekezana yale tunayotakiwa kuyatenda. Asante kwa kuwa utasema nasi. Asante kwa kuwa utatufundisha. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utatukumbusha pia. Katika jina la Yesu naomba nikushukuru. Amen. Haleluya. Nilimwambia kiongozi mmoja wa hapa kwenu wa waimbaji kwamba mimi sikuja kufanya semina, ila nimekuja tuzungumze, tuambiane ukweli. Shida sio tu kusema, lakini kuambiana ukweli. Wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaenda. Na swali la msingi, je, hesabu zetu zimekaa sawa sawa? Ukijiuliza hesabu yako imekaa sawa sawa? Nataka kuzungumza maneno mepesi, lakini pia nitazungumza maneno magumu sana. Tafadhali, hata kama ukiona limekuumiza na muhusika ni wewe, usisubutu kutoka nje. Mimi zamani akija mchungaji akiwa anahubiri, nikisikia limenigusa najibalaguza, naenda kunywa maji, lakini ujue limenigonga. Kwa hiyo ndivyo tulivyo. Naongea na watu ambao tuna share madhabahu, watu ambao tunajua sisi ni Walawi, sisi ni wana wa Asafu. Tunasimama kwenye madhabahu moja kwa taratibu moja. Kwa hiyo najua tutaelewana tu. Lakini nataka kuona kila mtu anajua mahali gani alitoka, Mungu alimtoa. Au swali langu la msingi ambalo mimi nataka kuongea na ninyi, naomba tu niwaulize, kwa nini mnaimba? Kwa nini mnaimba? Na hili ndio swali ambalo nataka kulizungumzia. Kwa nini tunaimba? Yaani kwa nini tunaimba? Ni kwa sababu tuna sauti nzuri, ni kwa sababu kuna jambo fulani tunalitaka kwenye uimbaji. Lakini kila mmoja anayo majibu ya kwake. Na nikiwaita watu watatu waseme, aseme mmoja mmoja kwa nini alikuja, kwa nini ameamua kuimba. Kuna watu wako nje na kanisa na wanaimba, lakini kwa nini wao wameamua kuimba nyimbo za injili? Kwa nini? Yaani kwa nini unaimba? Sababu ya kuimba ni nini? Ni kwa sababu Biblia inasema walikuja kutazama nini? Yaani nini kimekufanya uimbe? Kwenye uimbaji umekuja kutafuta nini? Zamani mimi nilipokuwa nimeanza kuimba, nilikuta watu wakiimba wakiwa wanaimba, yani wanaimba hapa lakini mapepo yanatimka. Yani unakuta mtu anaimba mpaka unaona dunia. Yani vile umekata wewe kabla mhubiri hajasimama unasikia. Lakini kadiri miaka inavyoenda teknolojia inabadilika. Mara zote saa hii kama mimi nitasema uongo, hii ni madhabahu. 99.3% waimbaji wanaimba kwa sababu ya kushow off. Unatuuliza, unasema kwa nini? Ni kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia. Zamani ukisikia tu muziki wa injili unajua hii ni injili. Sasa hii ukisikia muziki wa injili unaanza kutafuta mara tatu, ni kweli wa gospel, labda usikie neno Yesu. Ukifanya mchezo asipotaja Yesu hutaelewa. Uongo kweli? Sasa tunataka tuulizane kwa nini tunaimba. Nia ya kuimba ni nini? Na sisi hatukuanza kuimba, tumekuta watu wanaimba. Mimi nimekuta watu wanaimba. Hata kabla sijawa Mkristo hivi nilikuwa naimba. Lakini nilikuwa naimba nini na kwa nini niliacha kuimba kule, kwa nini naimba huku? Sababu ni nini? Ya kwanza, tunaimba kwa sababu tunamjua aliyetuita kwa ajili ya kazi yake katika ufalme wake. Kwanza. Lakini la pili, tunamwimbia Yesu kwa sababu tutatoa hesabu ya mtu mmoja mmoja kwa kazi yake. Maandiko yanasema kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto. Kazi yako ikiteketea na wewe mwenyewe umekwisha. Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo kama unaimba ujue mambo mangapi hayo? Yako mambo kama matatu. Lakini kubwa zaidi, hata hapa tukisimama tuimbe wote pambio moja tukaimba tukacheza, lakini kila mtu moyoni mwake anajua kwa nini anaimba. Mimi naimba hapa nataka nini? Mwingine anasema wakiniona tu nikisheki watanitamani tu, watanipenda. Naona nakiimba sisi wadada huku, yani hiyo yani ile unaona watu wamuone, lakini ukiangalia hata appearance yake unajua huyu huyu huyu, kama uko rohoni unajua kabisa. Na mimi najua nyie mliojazana hapa mnajuana, mnajuana vizuri sana, mnajuana nani muongo, mnajuana nani mkweli, kabla malaika hajazungumza, kabla Roho Mtakatifu hajasema, hata kwa matendo ya mwili mnajuana. Lakini tunazungumza haya kwa nini tunaimba? Tunataka kurudi wote pamoja tuelewe kwa nini tunaimba, kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kila aliyeko hapa, kila anatamani kuimba, kila anayeimba ajue ya kwamba kila neno litatolewa hesabu. Kila kazi ya mtu itapimwa siku ile kwa moto. Nilizungumza mahali fulani na wanakwaya, nasema okay, mko wanakwaya 80 ndio, lakini kila mtu anaimba peke yake, japo wimbo ni mmoja. Siko tunaelewana? Na nadhani waimbaji wengi hapa mmetokea kwenye makwaya. Uongo? Yesu, unajua mimi kwenye kwaya, mimi mwalimu wa kwaya, anayeimba ni nani yangu, nitampa huyo kusolo kila siku hata kama hajui kuimba. Unaona? Na yule anayepewa upendeleo hata siku akisimama aimbe peke yake, anabeba ile tabia, hata akiwa artist peke yake atabeba ile tabia kwamba naimba kwa sababu naonwa. Lakini haimbi kwa sababu anamjua anayemuimbia kwamba kila ninapoimba, unajua kila unapoimba mbingu zinashiriki kuimba na wewe. Kila unaposimama kuimba kuna jeshi la Mungu linasimama kuimba na wewe. Na mwimbaji ni nani? Ukisoma Biblia vizuri, ukiachilia mbali anasema mwimbaji ni kama Daudi, lakini kibiblia mwimbaji ni kerubi. Sifa ya kerubi ni nini? Sifa ya kerubi ni yale mabawa makubwa kusimama katika ufalme wa Mungu. Yaani lile sanduku la agano limewekwa. Kerubi wa kwanza hapa, kerubi wa pale, wa pili pale, wao kazi yao kuinama na kuinuka mbele za nani? Za Mungu mwenyewe. Wakihakikisha Mungu anapokea utukufu. Wakihakikisha kwamba utukufu wa Mungu unashuka, unashuka pale katika madhabahu na kwenye ibada. Ndio kazi ya kerubi.
Kama hujijui kazi ya kerubi ni kuhakikisha wanaushusha utukufu wa nani? Wa Mungu. Wanaujaza utukufu wa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Umeshawahi kwenda siku moja kanisani kwenu, mchungaji wako akakwambia imba, ukaimba mpaka una feel unataka kuruka, unaona kabisa Mungu anashuka? Umeshawahi? Wangapi wamewahi? Nyosha mkono. Sizungumzi vigelegele, tuelewane. Sizungumzi kitu kigelegele. Nazungumza hata kama kanisa limenyamaza alipigi vigelegele, lakini umeshawahi kuona unaimba watu wanatekewa? Yaani unaona kabisa hapa nguvu ya Mungu imekamata. Umeshawahi? Na kama hujawahi, kwa nini? Umeshawahi kujiuliza? Sasa shida haiko mahali popote, shida tunayo sisi wenyewe. Sisi waimbaji ndio wenye shida. Mambo ya Nyakati wanasema hivi, hata waimbaji walipoona madhabahuni hakuna chakula, wakaiacha kazi ya Bwana, wakaenda kufanya kazi zao wenyewe. Maana yake ni hivi, wasipolipwa kanisani wanasema tuimbi, wacha tuachie kanisa lao, sisi tutaenda kufanya mambo yetu mengine. Kwa sababu sikulipwa, tawachia kanisa lao, mimi naenda kufanya na kazi zangu nyingine zinaweza kuniingizia pesa. Lakini ni kweli tunaimba tu kwa sababu tunapenda pesa, au tunaimba kwa sababu tunampenda Mungu, au tunaimba kwa sababu tunamjua tunayemwimbia, tunajua tunachokifanya? Tuongee ile ya ukweli ya Mungu. Wangapi wameimba alafu wakakosa kulipwa, wakatamani wamtafune mchungaji? Nasema leo tunazungumza. Wangapi umeenda mahali umeimba alafu bahati mbaya mchungaji aidha kaingia mitini, hamjaonana, unamtafuna kabisa, alafu unaona unafika mahali akili yako yote ilishakaa pale kwamba hapa ningepata 1,000,000 au 500,000. Saizi ulishapiga hesabu zako ndefu baada ya pale. Lakini kwa sababu akili yako ilikaa kwenye ile eneo, lakini akili ingerudi ingetambua kwamba wewe ni kerubi na ni maalum sana kwa sababu ya kumleta Yesu. Unaposimama kuimba, ungeimba bila kujali mchungaji anakulipa au hakulipi. Nasema unatubomoa, sisi tulikuita utujenge, unatubomoa. Haleluya. Lakini kabla ya kujenga tunabomoa kwanza. Ukishabomoa, Biblia inasema unabomoa, ukishamaliza unajenga mnara mpya. Haleluya. Yaani mimi wakati nimeanza kuimba nilikuwa nasikia nikiimba. Mimi nilikuwa natembea pekua kutoka kwetu, sijui hata Ndala, si kwetu Ndala ilikuwa utajiri mkubwa sana ukivaa Ndala, na kilomita nyingi kutoka nyumbani kwetu mpaka kanisani palipo. Mimi nilikuwa nafundisha kwaya, naenda kuimba kwaya, sina hata viatu chini. Wacha nikupe mfano mmoja. Ilikuwa mwaka 98. Tulikuwa na mashindano ya kwaya pale Morogoro mjini Mazimbu. Tulikuwa kwaya kama 120. Tuko pale. Mimi ni mwalimu wa kwaya. Tunatoka kijijini. Lakini sio kijijini sana, wanaopita kwetu kila mara wanapajua. Lakini hali ya nyumbani kwetu ilinifanya niwe vile nilivyo. Japokuwa nilikuwa nikisimama kuimba mbingu lazima ishuke, pamoja na kwamba niko pekua. Lakini nitafanya nini? Nikasema, Mungu, napenda kukuimbia wewe, lakini sina uwezo kwetu. Baba yangu alishafariki tayari, sina uwezo. Nifanye nini? Natamani kwenda hata kwa ndugu zangu kuambia nunulieni hata ndala. Ndugu zangu ni Waislamu, watu wa imani nyingine, hawanielewi. Kwa nikabaki nimekaa. Tulipoenda, wenzangu wamenunua uniform, wamemaliza, mimi sina. Tukafika mahali tukakubaliana sisi tunamwimbia Mungu. Sasa mwenyekiti wangu akasema hivi, kwa sababu tunamwimbia Mungu, tunataka tufanye hivi, wote tuingie pale jukwani kwenye mashindano bila viatu. Sio kwa sababu walikuwa hawana, kwa sababu yangu mimi nilikuwa sina. Tukaingia, tulikuwa na kwaya kubwa kama ile unasikia ilikuwa ya Mama Jusi. Wale waliniona hapo kwenye mashindano ndo kanipenda. Tukaingia kweli pale kuimba. Tuliimba bila vyombo, sisi tulikuwa tuimbe na vyombo. Tunaimba hivi bila vyombo, lakini nakwambia mahali pale palifurika utukufu wa Mungu usiokuwa wa kawaida. Lakini hata na pekua yangu nilikuwa nikiimba hivi nasikia raha. Naimba kwa sababu namjua ninayemwimbia, nampenda, yani nampenda. Ndio.
Ili Mungu muimbie vizuri lazima uwe na wivu naye, si ndio? Elia akasema nina wivu kwa ajili ya nani? Ya Mungu wangu. Je, wewe una wivu kweli kwa ajili ya Yesu? Achilia mbali mchungaji wako ana rangi gani, wewe binafsi unasikia wivu kwamba natamani Mungu, natamani, hebu nifundishe niimbe tu, nikikuimbia na mimi niwe sehemu ya mmojawapo ya waliokuletea utukufu. Mimi miaka yote hiyo niliimba mpaka nafika Dodoma 2003 Disemba, nafika Dodoma pale. Kikanisa chetu tulikuwa tunakaa chini, tunapanga kitofali, kitofali chako nje huko, unakuja unakalia pale. Ukishakalia pale, kwaya kitimtimu imbe, najua mnaijua, iimbe. Tukishuka ile vumbi linatimka hapo, mapepo yanatimka, tunaimba hivyo hivyo, tuko pekua vizuri tu. Lakini tulikuwa tuna, kwa nini? Mungu hajaangalia viatu vyangu. Mungu aliangalia roho iliyopondeka na kunyenyekea. Ile hofu iliyokuwa ndani yangu ndio Mungu alikuwa anasimama na yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo hata sijui watu wanasukaje wigi. Mtasukaje wigi? Mimi chimuli pale nilikuwa natoka nang'olea mpunga kwenye majaruba. Saa 10 natakiwa nikafundishe kwaya. Kanisa langu ndio tunakaa chini, lakini kuna watu wanazonazo mle ndani. Lakini hajawahi mmoja kufikiria ninunulie viatu. Lakini mimi tu kwa sababu nampenda Mungu, vyovyote utakavyonibeba sawa. Upendo wangu ulizidi aibu ya kwenda kwangu pekua. Upendo wangu kwa Mungu ulizidi ile aibu ya kutembea pekua. Ile dhalili sikutazama, nilitazama nampenda Mungu kiasi gani. Kiasi kwamba ulikuwa ukiimba watu wanasahau hauna viatu. Lakini jioni nang'olea mipunga kwenye majaruba, jioni nikirudi nalala chini, naongea ushuhuda ambao sije kuongea, natandika tu kanga yangu moja pale, nalala chini kama hapa. Mbu mimi chakula chao. Lakini neno moja nililitamani kwa Bwana kwamba iko siku na saa Bwana ataniinua. Na kabla ya hapo nikiwa Mama Jusi nilikuwa nimetamani sana nirekodi kama Rose. Kabla kwenda Mama Jusi nikawa nimetamani kurekodi kama unavyotamani kurekodi. Natamani nirekodi, niende nitafuteni producer wa kimataifa, nikarekodi kama wengine wanavyorekodi. Nikaenda nikashirikisha kanisa, wakaniuliza umemuuliza Mungu? Nikamwambia ndo nini? Akasema muulize Mungu. Tulipomuuliza Mungu tulifunga siku 3. Majibu yalikuja ya kukatisha tamaa. Wakasema Mungu amesema mpaka baada ya miaka 7. Utasubiri miaka mingapi? 7. Hasira ilikuwa 97. Nimekasirika. Nikaanza sasa kutafuta njia zangu mwenyewe, manake huku ndani kuna chemka, nataka nirekodi. Nikaenda kwa mtu mmoja Arusha kule, nakwambia mke wake hadi alinimwagia maji ya ukoko. Nikaenda kwa mchungaji mmoja wa kanisa langu kabisa, akasema hawa ndio wezi wanakujaga kuomba, wanajifanya wanaomba kumbe wezi. Lakini nini kilikuwa kinafanya nikataliwe? Ni kwa sababu haukuwa wakati wa nani? Wa Mungu. Mimi nililazimisha kwa akili yangu. Lakini 2004 nilipotoa albamu yangu ya kwanza ya Mteule Uwe Macho, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa pili. Mwezi ule ule niliambiwa kwamba Mungu amesema miaka 7, ndio mwezi nilitoa albamu yangu ya kwanza Mteule Uwe Macho. Niliuza kama sina akili nzuri na nilichanganyikiwa. Kwa sababu nikasema kwa nini? Kwa nini? Alafu sauti kaniambia, ikanikumbusha, uliambiwa baada ya miaka 7, nikipiga 97 mpaka 2004 ni miaka 7. Subira. Subiri. Asilimia kubwa ya waimbaji wa kike wamejikuta wakipoteza future yao ya uimbaji kwa sababu miili yao wameirahisisha ili wapate unafuu, aidha wa kurekodiwa bure au wa kupigiwa promo bure. Unategemea Mungu huyu huyu akuinue. Yaani narudia tena, aidha kurekodiwa bure, yani unafuu, au kupata promo ya nini? Ya bure. Umejikuta umeishi na maproducer wasiopungua 3 4. Tusikilizane vizuri. Na tatizo la kwanza Niwaambie ukweli, kwa sababu kile unapoenda studio kile ndio unapanda unaporekodi. Si ndio? Yaani chochote unachokifanya unakipanda, ni mbegu inaota. Na lazima kishikilie, kitadai. Utasafa, utarudi pale pale, kwa sababu hukutaka kuteseka, umetaka wepesi, upenye kwa urahisi. Nikuulize swali, umepigiwa promo mara ngapi umetoka? Atuambiane ukweli, ni umepigiwa promo wewe mara ngapi maredioni umetoka? Wasichana si tuongee, umetoka? Kwa nini unajulikana kanisani kwenu tu, hata mtaa wa Buzuruga si wapi wengine hawakujui? Mwili wako wewe uliurahisisha. Yaani hukusema wacha nijifunge mikanda, ni rekodi kama kuna mtu ananitaka atanitaka baadaye, lakini kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sikia, unapoenda kurekodi ile siku unaenda vitani. Ile ni vita. Kibiblia huruhusiwi kufanya chochote mpaka utakaporudi vitani. Lakini wewe umeuvua mwili wako ili urekodiwe pale pale ukiwa vitani. Umefanya agano. Na agano lazima likushikilie, linadai. Hivi nikuulize swali, Mungu akiangalia hiyo wimbo wako anaona nini? Cha kwanza kabla ya sauti yako anaona nini? Si ulilala na yule producer kwanza ndio baadaye akakurekodia. Sasa unategemea Mungu akitazama cha kwanza aone nini? Mungu huwa anaangalia kile cha kwanza ambacho kilisababisha, yani ile nguvu iliyokusaidia wewe kurekodi kufanya nini. Mungu anaangalia ule uchungu, ulirekodi kwa uchungu, kwa maumivu, hukuwa na pesa, hukuwa na pa kulala, hukuwa na msaada, lakini ulisema Mungu, mpaka mimi nihakikishe nimeimba, mpaka nimerekodi. Mungu anaanza kuangalia ile sadaka ya maumivu. Hata wewe hapo akili yako inazunguka tu ile siku mmekutana, anakutongoza, mnaenda mnalala wote, anakurekodia na kupigia kinanda kile pem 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 pem, na wewe unafurahia, unachekelea. Na ndio hata sasa hii naongea, akili yako imesharudi kule. Lazima utakumbuka, haifutiki. Mimi leo nakumbuka nimelima majaruba. Kwa nini wewe usikumbuke ulilala na mwanaume wakati unaenda kurekodi? Tunaelewana vizuri? Tafadhali, kitu cha kwanza ukiingia leo, ukitoka hapa, mwambie Mungu, naomba rehema, nisamehe, nilifanya. Shida yako unatengeneza fensi, ukuta mkubwa, ile dhambi yako nadhani Mungu haioni kwa sababu umetengeneza ukuta. Ukiulizwa, ukiambiwa, unatengeneza hoja. Mungu anaangalia lile kumbukumbu. Kila Mungu akitaka kuinua shetani anaangalia. Uimba Mungu, nakumbuka ile siku aliporekodi. Si alihongwa? Kwa sababu unapenda bure. Unapenda nini? Bure. Lakini Mungu, naomba nizimie hiyo simu yangu. Lakini Mungu anajua haja yako ya moyo. Just imagine kama mimi nimeambiwa miaka 7 na bado nilijaribu kutembea kwenye akili yangu na ngoma ikakataa mpaka miaka 7 ilipofika. Kabla ya kwenda muulize Mungu, Mungu unataka nini kwangu? Unaimba vizuri. Mimi nilikuwa naimba vizuri sana. Lakini Mungu hakuniruhusu kwa wakati ule. Wewe unaenda kuimba kwa sababu una kipawa, lakini sasa kuna option ngapi? Sikushangai kwa sababu kuna option kama 4. Ya kwanza, wengine walijipeleka, wengine waliitwa. Sawa sawa. Wengine walijipeleka, wengine waliitwa, wengine walichaguliwa na wengine waliaminiwa. Wewe unajijua uko kwenye kundi gani? Ulijipeleka ni hivi, mimi nimeshaona pale Adolf Nzwala anaimba na mimi nataka niimbe kama yeye. Lakini hukumuuliza Mungu, ni kweli mimi ni huyu? Wakajipeleka. Walipona majaribu wakasema nawaachia kanisa lao, mchungaji hajanilipa. Ukaondoka. Hata sasa hii hapa kuna watu nikiwauliza, hivi wewe mchungaji wako nani? Huna mchungaji wewe. Huna. Huna, ni mzururaji. Yaani huna hata ule mchungaji wa kukukemea. Na unataka ukiwa mwimbaji mchungaji asiseme kitu. Yaani asiseme. Mimi nilikuwa nikikosea kanisani natengwa kaa kule. Miezi 3 4 no kukanyaga kwenye kwaya. Mimi nakutolea mfano wangu, sio mfano wa mtu mwingine. Mimi Rose. Nimeambiwa tu kazi ya kwaya na nimeshindwa kwenda, nasimamishwa. Lakini wewe ukifika mahali mchungaji wako, yani unakuwa mkubwa kuliko mchungaji wako.
Sikiliza, kinywa cha kuhani kinafungua mbingu. Usijidanganye, tafuta maandiko yasimamie. Lakini nakwambia hivi, baba yako ni baba yako, vyovyote alivyo, ili tu usije ukabeba laana ya Hamu au Kanani ile kwa kwenda kuchungulia uchi wa baba yake, japo yeye ni mdogo na akacheka. Baba yako vyovyote alivyo, hata kukuta mchungaji wako analewa kule, funga mdomo wako, wewe ndio kumvalisha nguo babako. Mchungaji wetu wenyewe ana mademu tu chungu mzima kule, na mademu ana manini na wewe. Lakini ni kweli hana neno la kukwambia. Mzazi wako akiwa mlevi, je, ulevi wake unapunguza thamani ya wewe kumuita baba? Sikiliza, mimi nilikuwa najikombaga kwa wachungaji, nilijuaga maana ya kuhani. Nilikuwa nikienda pale mbele nafagia, napiga deki kanisani, nafanya hivi. Mchungaji alikuwa ananipendea tu hizo. Japo kwetu ni maskini sana, lakini nilikuwa najitoa kwa ajili ya Bwana. Wewe unajaji vitu vingi sana, lakini mchungaji huyu ni vile tu haoni unaoyafanya. Sidhani kama angeona kwamba mtoto wangu huyu kakapa anatuimbia Yesu ni Bwana, huu wimbo alirekodiwa na fulani na walifanya mambo fulani ndo akarekodiwa. Unafikiri angekuacha salama? Angekustopisha? Kwa hiyo angalia msingi wa huduma yako uliujenga kwenye nini? Hongo, kiburi. Tenda kurekodi nyimbo hata kama 10, kama hela ninayo. Unafika pale mama, ukisharekodi kuja kanisani pale ndio umeshaingia, umeshaimba kinyimbo kimoja, amekupigia vigelegele mama. Ukishatoka hapo umekuwa mkubwa kuliko mchungaji wako. Kitu cha pili ambacho kinashikilia waimbaji, nimezungumza cha kwanza, hongo ya ngono kwa maproducer imewaueni. Mkinichukia mtanifanya chochote kwa sababu mimi nitaenda kwetu. Lakini huo ndio ukweli, naongea na watoto wa kike kwa sababu nyie ndio waathirika wa kwanza. Hayo umeshamaliza. Nani anakupa kibali cha kuendelea? Mungu anahitajika kuliko. Lakini tayari msingi wako unanena kile ulichokifanya. Unafika kanisani, umeimba, umepigwa vigelegele, tayari mama mchungaji wako amekuwa dhaifu mbele yako. Mchungaji wako amekuwa nini? Dhaifu. Mchungaji kila tukiimba watu wanatusema hapa kanisani, wanatusema. Mlitegemea mimi waimbaji niwasifie, lakini ukweli mimi siko hivyo. Na nakutolea mifano yangu. Nilipokosea niliwekwa pembeni bila kujali naimba kama tarumbeta. Nilikosea nikasemwa, nikawekwa pembeni, nikanyenyekea. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Tukikuuliza hapa una habari za watu wote hapa, we unazo, lakini habari zako huna. Asubuhi nyumba hii, mchana nyumba ile, kesho kutwa nyumba hii, nyumba ile, fulani ana bwana, fulani ana hawala, fulani ana wanawake kama 10 hivi anadili nao. Hauna akili. Huo muda saa ngapi wa kutafakari juu ya Mungu nao? Alafu nasema Mungu anataka kuinua, kupeleke wapi? Kama hapo tu hujajulikana kwa mjumbe wa nyumba 10 na kiburi chote na shida zote, hasa ukipewa kuinuliwa kama fulani utakuwaje? Si watu wataseseka. Na wewe mchungaji si utamtukana matusi ya nguoni? Nimerudia tena, awe mchungaji wako malaya umbwa, wewe ndio wa kuficha aibu yako ya kwanza, unasitiri. Na ukumbuke mchungaji wakiwa kuhani, we ni Mlawi. Aibu ya kuhani ni aibu ya Mlawi. Tunaelewana vizuri wapendwa? Nazungumza haya kwa sababu ninaelewa. Na wewe mtoto wa kiume, mama, waimbaji wa kiume, nakwambia pale akisheki pale vidada vikimshangilia, oya mambo vipi, namba zako mshikaji, hivi na hivi, unaomba namba. Ukitoka pale umealikwa kwenda kuimba, unalala navyo vote. Alafu ukirudi, Bwana asifiwe, unatembea tembea unajikunja kunja hapa. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Hata wewe shahidi, kwani umelala na wasichana wangapi wewe? Unaenda na Bwana sifiwe na Bwana sifiwe hiyo inatongoza, Bwana sifiwe hiyo nalala na watoto wa watu. Umealikwa kwenye mkutano mpaka wengine mmelala na mama za wachungaji kwa sababu ya tabia mbaya, na mmealikwa kuimba. Yaani umeacha kilichokupeleka, unaanza kutembea na wasichana wa watu, unaanza kutembea mpaka na wamama wazee wa kanisa, unatongoza kama huna akili nzuri. Na unajua ukiimba huko vitani, una raha gani kutongoza mtu kwa wakati huo huko mahali umealikwa kuimba?
Demu ananipenda, sio ananichukulia poa mimi mademu nikiimba tu pale. Mimi sina vijana wa kwangu. Mademu ukiimba tu mwanangu anashoboka hivi. Ni kweli wanashoboka? Nikiimba mwanangu mademu anashoboka, nakwambia yoyo ziko nyingi pale, atatema swaga mpaka nalamba na lipsi pale, wadada wamuone. Yaani kasahau nini kilimtoa nyumbani mpaka kafika pale. Alafu nasema wachungaji sisi hawatualiki. Hapa Mwanza wachungaji wana roho mbaya sana, hawatualiki. Na hiyo ni lawama yenu ya kwanza. Na niliwasikiliza vizuri wakati mnaniambia, mkasema nitakuja kuwasemea, kuwasifia. Siwasifii. Shida mlianza nyie wenyewe, angalieni msingi mlianza kujenga kwenye nini. Wakitualika wanatupa tu 5,000 au 10,000. Mchungaji anakujua chocho zote, ana habari zako. Akupe 50,000 ya nini? Akupe laki ya kazi gani? Ili uipeleke wapi? Ukatongozee watoto wa watu. Atakupa 10,000 ili kesho urudi magotini kwa Bwana. Nawaambia ukweli. Swala sio mchungaji. Kwanza mchungaji ni mchungaji, wewe ni mwimbaji. Habari ya kudai haki yako kwa Bwana lazima uijue unasimamaje mbele za Mungu. Ndio maana nikakwambia mchungaji wako hata kiwaje, jifunze kutenda matendo mema, ili unaposimama ukimwambia kuhani wako, niweke mikono, nina shida hii, niambie jambo lolote, sema juu yangu, ngoma inapita bila kupingwa. Naongea hayo mambo mawili kwa sababu ndio msingi ulioshikiliaga kila kitu cha mwimbaji kwenye ngono number 1. Yaani ndio kimeshikwa. Kama mtu anasema uongo anyoshe mkono hapa. Kama anadanganya niko hapa madhabahuni, nyosha mkono. Usiniogope, nyosha mkono kama anasema uongo. Wewe na wewe dada unaalikwa tu unaenda kuimba hapo. Tayari umeonekana sio mtumishi wa Mungu. Tunaweza kutoka auti dada, si tukale hivi nyama choma sijui kule. Unasema unaenda na ni mwanamke. Unaenda enda tu ovyo. Nenda ukiwa na malengo. Si umenialika kanisani kwako? Naimba nimemaliza. Nalala pale, nitalala pale. Full stop. Mpaka nitakapomaliza kile kilichonileta. Sawa sawa wanawake. Sasa na wewe kwa sababu msingi wako ulikuwa ngono, kule hata ukiambiwa dada twende tukalale, unaendaga tu kwa sababu ndio msingi wako uliweka hivyo. Mimi najua unidanganyi. Kuna watu wanaimba kweli katika Bwana na wengine wanaimba wanataka kuonwa. Wanataka kufanya nini? Kuona. Kutwa unakikirika na wanja na mawigi wa kuona huko kwenye mkutano, mpaka saa ya mkutano unaitwa kuimba, huko unafanya nini? Unajiremba. Usiende nitachelewa pale madhabahuni. Ngoja kidogo tu mchungaji. Mimi nimeenda Nairobi, nimekuta dada amealikwa, amesimama hapo, anaambiwa saa hii atapanda fulani, yuko kwenye gari na kikopo cha makeup yuko hivi. Mchungaji kasimama tu anangojaga, anakuja haleluya. Mchungaji kaongea maneno yote ameisha, dada anapaka makeup maana na yuko hapo uwanjani jukwani anapanda kuimba yeye. Unamwonaje Mungu anakutazamaje? Nikuulize, Mungu unamuonaje? Na ukiingia utaingia kwa ujasiri. Haleluya. Bwana siku, yani uko tu hivi hivi hivi. Na una ujasiri wote na usikie aibu. Wamejazana wachungaji, usikie aibu. Kila ukiimba kuna upako. Kila ukiimba mbingu zinakataa. Kila ukiimba yani hakuna connection inakata. Haleluya. Nawaambia maneno ya uchungu lakini ni ya ukweli. Nikikwambia nakwambia ninayo yafahamu. Yamenikuta mimi na nimefundisha kwaya miaka karibia 18 nafundisha kwaya. Nikiimba hivi leo kama hapa nikirudi kwetu nafundisha kwaya. Sio tu kanisani. Na unaniona na umaarufu wote huu, nikirudi kanisani kwetu napiga deki kwetu. Unisikia vizuri, kanisani napiga deki, nasafisha viti. Ndio nilivyolelewa. Lakini leo wewe hata ukirudi kanisani kwenu, yani mchungaji pole pole huko hapo. Yani ukirudi kwenu na wewe umekaa pale, yani unafanana na mchungaji wako. Wewe huwezi kupiga deki tena mama, wewe huwezi tena hata kusalimia watu wazima, wewe huwezi hata kufuta viti, maana wewe ni superstar, ni maarufu. Na hapa tu hata mjumbe hakujui. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Mungu anapenda kusumbuliwa na roho ya unyenyekevu. Anasema ninaishi nikiangalia roho iliyonyenyekea na kupondeka.
Wewe nenda karekodi nyimbo zako 50. Kavae mawigi yako unayoyajua. Katafute mpaka kiatu kile ambacho ukitafuta duniani hakuna. Ukikaa vibaya na Mungu, mama, utaishia kujichungulia kwenye kioo, umemaliza unaenda. Na ukienda hutaona matokeo. Utasema, yani watu wengine fitina wameniroga. Anakuroga nani? Ulianza kujiroga mwenyewe peke yako. Hakuna hata anaye shida na wewe. Hakuna. Mwenendo. Mwenendo. Na kuna waimbaji wengine mpaka kwa waganga mmekwenda. Ushirikina mnafanya. Wachungaji wenu hawajui, wakija wanawakaribisha madhabahuni. Unashangaa mchungaji anapoteza network ya kuhubiri, kumbe kuna liimbaji lilishatoka kwa mganga hapo lipo na hilizi, mchungaji ana habari. Mchungaji pole, utusamee tu, umetupa nafasi leo, acha tuongea kwetu. Yaani mwimbaji huyu huyu anaimba hapa hapa, mwimbaji huyu huyu anajua mpaka majina ya waganga anayajua. Anaenda naye kwa waganga mwimbaji. Akitoka pale haleluya, naye anakuja nasimama. Jiosheni, jitakaseni, rarueni mioyo yenu na wala sio mavazi yenu. Nakwambia hata tungetengeneza semina hapa tuite wazungu, mwenye shida ni wewe. Mwenye shida ni nani? Ni wewe. Mimi nilikuwa naenda naimba na waimbaji, unakuta dansa kabisa, dansa. Naongea kweli, ana vidawa kwenye begi. Nakuja nabonyezwa, mama njoo uone. Unachungulia pale kuna vimvumba. Ati na yeye dansa tu. Unaonaje wewe? Na wewe muimbaji tu, na uko hapo. Niko pale kwa mchungaji. Aya, uko mbele ya mchungaji wako umevaa nini? Lingine nalo wanawake. Okay, tunavaa mavazi ya kujisitiri sio kwa sababu ya ushamba. Lakini mchungaji wako mwanamme, ukikaa hivi kisketi mpaka hapa, na uko pale mbele nakwambia ame, uko hivi kama Yezebeli na huna mashaka. Hivi nikuulize, unataka mtu kama Bishop Nzwala akwambie kafunike magoti yako? Anaona aibu, hawezi kukwambia. Kwani wewe huna akili? Si anajua tu na wewe ulikuja unamtega. Anajua shetani kama simba. Uko pale mbele nakwambia kama Yezebeli, uko pale kinguo ngwi, halafu unaimba uko pale. Sikiliza, hawezi kukwambia toka, wacha mimi niseme leo kwa ajili yake. Vaa vizuri. Hata kwa wachungaji wako vaa vizuri tu. Sikukwambia uvae kishamba. Unajua kuna kuvaa vizuri na kuvaa kishamba. Tunaelewana? Unavaa kishamba unazeeka kabla miaka yako. Lakini vaa vizuri, pendeza vizuri, tunakuona umependeza vizuri, mtoto wa Mungu, unameremeta, lakini moyo wako umenyenyekea na kupondeka. Mimi sana nikuulize, hivi kule kwa waganga wewe unatafutaga nini? Umeenda kwa waganga mpaka, yani hata mbwa zinajuaga unaenda kwa waganga, mpaka mbwa za mganga zinakujua. Yaani zile mbwa za mganga ukifika tu zinakujua huyu mteja kaja. Na ukija kanisani, pray the Lord, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa katika jina la Bwana. Tusimame basi tupige makofi tuimbe. Mungu anakuangalia, nasema huyu huyu. Na Biblia ogopa inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaiabudu. Kama kweli nia yako ni kumwimbia Mungu, si anasema je, hakuna Mungu katika Israeli hata mkatoka mkaenda kuuliza kwa miungu wengine? Ni kweli kanisani kwako huwezi kupiga magoti ukamuuliza Mungu akakujibu? Mbona umeenda kutafuta waganga wakusaidie uinuke? Yaani wewe na wale wa upande wa pili hamna tofauti. Mmoja alinisikitisha, alikutwa na kiongozi wetu mkubwa wa muziki wa injili Tanzania. Alimuuliza kijana mmoja anaimba muziki wa duniani. Akamwambia, mbona tunaona umevaa mavitu haya kwenye mikono? Akamwambia hivi, kamuulize fulani wa upande wa kwenu, tunakuaga wote, mbona muulizi? Unaonaje? Si unaenda unaona umejificha na watu wanakuona. Mwimbaji mkubwa kabisa anaambiwa kabisa, muulizeni fulani wa kwenu, mbona huko tunakuaga wote. Kwa hiyo ukienda kuna watu wanakuona leo umeingia kwenye chaka, kesho wanakuona umesimama unawaimbia. Unajisikiaje? Mungu huyu akuinue. Mungu huyu huyu akupe kibali wachungaji wakualike kwenye mikutano supu tu. Hakuna. Watakualika, utaenda mara moja mara pesa, Labda awe hawala yako atakuita mara tatu.
Nje napo hawakuiti. Hawakuiti. La kwanza, kabla ya mambo yote kufanyika, wewe kwanza uombe rehema. Na leo tutaomba rehema hapa. Leo tutamwambia Mungu atusamehe hapa. Nikimuita mtu ambaye sio mwimbaji hawezi kukwambia haya, atakutia moyo, inuka uangaze. Uangaze kwenye nini? Unaangaza kwenye nini? Narudia tena, nikizungumza haya hunifanyi chochote, na kama usiponiita usiniite tena, na mimi wala sina shida. Lakini mimi nakwambia ukweli, hayo mambo mangapi? Matatu: kiburi, ushirikina, umalaya. Waimbaji hivi ukikosa hapa, labda ushirikina wengine ndio hawana, lakini hizi ngoma hizi mbili hapa watu wanacheza hapa, kiburi, uzinzi, kiburi, uzinzi, kiburi hapa. Uongo kweli? Lingine, ninyi mmebeba habari mbaya za watu. Mmebeba habari mbaya za nani? Za watu, mnatembea nazo mkononi. Nilimuona huyu ameingia mahali fulani, siwezi kwenda kumwambia hivi umemwona fulani aliingia pale, unamnongoneza mwimbaji mwenzio. Na huyu naye anamwambia yule malaya anatembeaga na yule pale, yule pale si yuko vile. Alafu siku ya siku mnamweka mtu kati, lakini mkimkuta mnamwambia Bwana asifiwe, lakini mmebeba habari zake mbaya. Kwa nini msimwambie? Kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Ukitembea na habari za mbaya za mtu mwingine, kesho kuna mtu anaye na habari zako, usifikiri za kwako watu hawana, wanazo. Kama wana wa Mungu tunapaswa kuambiana na kuonyana kwa upendo. Ni kweli hakuna mkamilifu, lakini kwa nini ubebe habari mbaya ya mtu unajitwisha kichwani? Kwa nini ubebe habari mbaya za mtu za zamani, wewe ndio kama message ya kutembelea? Huyu hapa Mwanza wote mjini tunamjua, nani asiyomjua? Ni kweli, lakini huyu wa leo sio wa jana. Tunaelewana? Wa leo si wa nini? Wa jana. Msaidie mwingine afanye vizuri, msaidie mwingine, mbebe. Kama unaona hawezi, piga magoti, muombee. Dada, mimi naomba nikuulize wewe hapo, umeshapewa shilingi ngapi tangu uanze kuimba? Umelipwa shilingi ngapi huko kwenye mikutano wewe hapa? Wewe ndio. Yani kile kikubwa kwa sababu umeshalipwa. Haya, mwingine aliolipwa kutoka milioni 1 au kutoka hapo mpaka milioni 1, kati yenye kundi lote mnoka hapa, anyoshe mkono na usidanganye. Haya, mchungaji wenu wanaandaa mikutano hapa, lakini waimbaji wanaoitwa wanatoka kilomita elfu nyingi. Hivi mmeshawahi kujiuliza kwa nini? Hamuoni kama linawauma? Au haliwaumi? Mnaona sawa? Na wauliza, mnaona sawa? Haya, mmejua shida iko wapi? Ni wachungaji wenu au shida mnayo ninyi wenyewe? Mimi niwaulize, labda mimi niseme nimuite hapa mtu mmoja aniambie kwa nini ninyi wenyewe waimbaji wa hapa Mwanza hamualiki, wakati kule Mbeya wakiandaa mikutano wachungaji wa Mbeya wanawaita kina Bukuku, kina Mwangila, kina nani wanaenda. Ninyi na kule ni kwao. Kwa nini hapa ninyi wachungaji wenu hawawaiti? Mmeshajua sababu? Ndiyo, level hatufanani, lakini sio kweli watu wote lazima watoke Dar es Salaam waje waimbe hapa. Kuna mikutano mingine haina hata haja ya watu wa Dar kuja kuimba, lakini mpaka mtu aitwe huko ni kwa sababu gani? Swali. Zile chocho mnazokatiza wachungaji wenu wanazijua. Yale mnayoyafanya wachungaji wenu hawa hawa wanawaona, wanashindwa. Wachungaji kumbuka, wakianza mikutano wanafungaga, wanaomba, wanatakasa madhabahu. Sasa ukija wewe wanaona kama umewaletea najisi. Mimi ninaamini ukirekebika matendo yako, ukijipita mkutano mwenyewe, je, hivi ndivyo Mungu anavyotaka niwe? Wengine mnaimba hapa kama vinanda. Jana nilikuwa nasikia pale watu wanaimba vizuri sana sana, na namshukuru Mungu, jana niliona waimbaji wa Mwanza wengi wameimba na wameimba, kila aliyosimama aliimba vizuri. Lakini kwa nini? Kwa nini mko hapo? Kwa nini? Haya, msiitwe na Mwanza yenu. Mbona hata huko kwingine nako hamuitwi? Shida nini? Kuna madhabahu wewe mwenyewe ulijenga imekushikilia. Madhabahu ya tabia mbovu ndio msingi wa kwanza mbaya. Mwingine ananungunika, Asubuhi mpaka jioni ananungunika, mama kusamehe hajui, ananungunikaga, ananungunika. Toba na rehema. Toba na nini? Mwaka jana niliongea na waimbaji kule Burundi, walikuwa wengi sana. Lakini namshukuru Mungu hata sasa hivi wameanza kupenya kwenye nchi nyingi tu sasa hivi. Nilizungumza nao kama ninavyoongea na wewe hapa. Na watu walijua kabisa hapa tunaharibu. Wakaingia magotini, wakawaita mabishop, wakaomba, wakasema tunatubu, maana ni kweli tumekanyaga kwenye madhabahu ya Baali, maana ni kweli tumefanya uzinzi, maana ni kweli hata tumedharau makuhani, tusamehewe. Wachungaji waliomba toba, wakalia na watoto wao. Sasa hivi waimbaji wamefunguka wengi, mimi nakwambia ukweli. Wameenda hata kule ambako wewe huwezi kufikiria kama wangeenda. Na Burundi ndio nchi pekee ambayo ilikuwa imefungwa. Hakuna mwimbaji wa Burundi anavuma. Mbona Rwanda? Lakini saa hii wanatoka, saa hii wako wengine huko, wengine huko, wengine ndio hawa unaona tunaimba pale Dodoma, wanaitwa kina Ngoma, wanakuja kuimba. Wanatoka Burundi. Bwana amefungua nini? Mlango. Walikubali kunyenyekea na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Sitegemei ufurahi kwa sababu naongea vibaya. Nategemea ukasirike. Ila natamani kuona umepona na uko sawa na unainuka. Inaumiza mtu kuimba kila siku hauinuki. Sawa sawa. Unapofanya hayo mambo, kibali hakiji, na hata kama kikija kinazuiliwa. Mungu ni mtakatifu sana sana. Sisi tuna ile neema. Sasa usiharibu mpaka ile neema yote ikafiri, yani ikawa haionekani. Ukachafua mpaka ile neema. Mmeshawahi kuitana vikao vyenu mara ngapi? Kwanza hapa nilisikia hapa watu wote wajuaji. Yaani hapa hakuna mwimbaji anayeweza kuonywa na mwimbaji mwenzake. Uongo kweli? Tuambiane ukweli. Kuna mwimbaji anakubali mwenzake amwambie mwenzangu ili chaka ulioingia sio. Mnakubali? Tuelezane ukweli. Yaani pengine hata msemaji wenu ambaye sasa hivi ni bishop mnasema jamani sasa mimi nashindwa, labda waongee wewe watakuelewa. Unaona akishafikia hivyo ndio imeisha. Na mimi nimegundua Bishop, acha niongee hapa leo huko. Hawa wanakuchukulia poa kwa sababu umeimba nao, umefanya nini, lakini wanashindwa kuelewa wewe sasa hivi ni mchungaji, ni mpakwa mafuta. Wanakuona Daudi yule aliyekuwa anachunga kule kondoo nyikani, hawajui kwamba sasa hivi wewe Daudi ni shujaa wa vita, umeshapakwa mafuta. Sasa hizi wewe Daudi unaangusha Goliati, hawajui na wanamchukulia Daudi yule yule. Huyu mshikaji tunajua machaka yake nini, huyu mshikaji wetu. Mshikaji wako alikuwa zamani kabla hajawa hivi leo mshikaji wako kweli, lakini leo sio mshikaji wako, ni mchungaji wako. Hata kama ulimuona jana, huyu ndiye mchungaji wako, yuko hapa. Na mna neema hata hii kwenye umoja mna wachungaji. Sisi kule tulikuwa wasela tupu, hakuna mchungaji. Yaani wasela watupu mpaka watu wanapelekana polisi. Hakuna msemaji kwamba atasimama aseme. Dar es Salaam kule hakuna, kulikuwa hamna sema kwenda kwenda hivyo. Ninyi hata mna mchungaji ana hekima. Mengine sitaki, siyajui, mimi simjui, namuona Nzwala tuko naye hapa. Kama unajua ni wewe, lakini hata kama unayajua yale hayakuhusu, ni mchungaji wako, heshimu yale mafuta. Hivyo tu. Usimheshimu yeye, hana shida, lakini heshimu yale mafuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie ukweli, leo Mungu anavyokuangalia wewe sio anavyomwangalia huyu. Tunaangaliwa tofauti. Anaangaliwa kama kuhani, unaangaliwa kama mwimbaji. Na kuhani, kinywa cha kuhani kinafungua mbingu. Wakati mwingine jikombe kombe tu, nenda mwambie, samahani baba, mimi nimekuja nimenunua hivi viatu kama 120,000, sema neno kwa ajili yangu. Imenisaidia sana. Nataka neno la kuhani, nakwambia utasikia maneno mengi, lakini kuhani neno lake moja, mbingu lazima zifunguke. Na akisha kula tu hana ujanja wa kutokukubariki. Lakini wewe hapa hata mke akikwambia tu sijui tuna mchango wa nini, nataka kutuchuna tu hela zetu. Huyu naye kazidi. Kazidi, mpigie filimbi. Shida ulionayo ni hiyo, unauliza sana, unahoji sana, Unawaza sana, yani una majibu unajiuliza mwenyewe, maswali mwenyewe, majibu unajipa mwenyewe. Yule ulivyomwona mshikaji unamuona mshikaji. Lakini mimi kijana yoyote ambaye hata leo atoke huyu awe mchungaji, simuoni huyu tena. Ninaona yale mafuta yaliyoko juu yake na nitayaheshimu hata kama kwangu ni mdogo. Eliabu alikuwa mkubwa akashindwa kumwangusha Goliati. Daudi mdogo tu, miaka 10 na ngapi, 16 sio 12, akaangusha Goliati. Ni nguvu alionayo. Unasema mimi mama mtu mzima na watoto wangu, hata mbwa zina watoto. Suala heshimu mafuta. Eti mama mzima na watoto wangu. Kwa hiyo ukishakuwa na watoto ndo usiambiwe, usionywe, usirekebishwe. Unafikiri unaweza kuzidi mafuta kwa sababu ya watoto wako? Mafuta. Huwezi kufanya nini? Kuzidi. Kuhani yale alikuwa mkubwa, Samueli alikuwa mdogo, lakini hakuweza kuzidi yale mafuta ya Samueli. Aliposema utakufa alikufa. Kwa hiyo ukiona kuhani heshimu. Na lingine usiwazoee. Narudia, usiwafanye nini? Ukiwazoea unawaona washikaji, akili yako inajua ni mshikaji wako. Haimuoni kuhani. Swali langu dogo, tuko hapa tuseme ukweli. Wangapi wanamuona huyu mchungaji? Nyosha mkono. Usiseme, yani moyo wako kabisa unasema huyu ni kuhani wa Bwana. Usinyoshe kwa sababu unaogopa atakuona. Ukweli kutoka ndani. Wangapi wanasema huyu ni kuhani wa Bwana? So unaona na wengine wanakuona mshikaji. Ngoja nyosha kwa sababu ni mzwala tunamjua kila siku. Lakini nataka nikufundishe kitu. Kwa nini Mungu awaletee makuhani katikati yenu? Na walikuwa na ninyi, lakini Bwana akawatoa katikati yenu, akawapaka mafuta kwa ajili ya kazi ya madhabahu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ndio alikuwa katikati yenu, mshikaji wenu, lakini mbona Mungu amemtwaa maalum kwa ajili ya kazi ya madhabahu? Analo neno la kukwambia. Kama unabisha, jaribu uone, utakuja kuniambia ulisema kweli. Beba hata kakitu, una mchungaji wako pale kanisani kwenu, beba hata kakitu tu, hata sukari tu kilo 2. Baba, nimekuja nimeleta hii sukari kidogo, neno mwanangu, Bwana akubariki. Imeisha hiyo, kwa sababu neno alirudi bure. Hamjuagi kuteka hizo baraka, na ndio hiyo shida inawakuta. Hizo baraka kwa sababu hamzijui, hamjui kuteka hizo baraka. Kitu kinachofuata kunaumbika kiburi, kunaumbika kutokuwa na nidhamu ya kweli. Matokeo yake unaona, kunaumbika kutokuwa na nini? Na nidhamu. Lakini kitendo cha kutokuwa na nidhamu kinawajengea kitu kibaya, kinawazuia njiani. Kinawazuia wapi? Njiani. Mwingine tukikuangalia hapo simu yako imejaa simu za wasichana za ngono. Wanawake wako uchi kwa simu yako wamejazana. Wewe ukiangalia simu yako hivi, umekaa tu unaangalia wasichana, huyu ana shape, huyu mweupe, huyu mweusi, kwa simu yako umekaa hivi. Yaani uko tu kama mwehu. Haya, tukuulize, umeshajaza simu yako umejaza picha za uchi za wasichana. Umefaidika nini? Tuache mwili rohoni, hata mwilini wamepata faida gani? Ni ujinga. Kwani wewe na wale wapagani, hata wapagani wanauoga. Alafu mwana wa Mungu, haleluya, amen, amen. Unatokea na kile Kiingereza chako cha kugugo, pray the Lord, haleluya. Ukianza kuimba haleluya, pray the Lord, hallelujah. Mjinga mkubwa, kafuta zile picha za uchi za wale wasichana, kisha uingie uanze kuimba. Una ujinga. Nenda kafute zile picha za uchi za wasichana, unazo kwenye simu yako, wewe ndio shahidi wa kwanza. Uongo. Na hapo unatuguga kwa Kiingereza, unatafuta na mwingine na yeye umfanye kama ulivyofanya wale wengine. Baba, haleluya, ninakuabudu. Unakaa unaimba kabisa hapo, watu wanasema. Na hata ngoja nikwambie, unajua kujifanya unanena kwa lugha bila upako ni kama mtu anapuliza mchuzi wa moto. Uko tu haleluya, haleluya, macho makavu kama mwizi. Na umekaa hapa, picha zimejaza wasichana wenye matako makubwa, wenye matako madogo, uko hapo unawachungulia tu, hii nageuza mpaka kuoa huoi kwa sababu ya kuangalia picha za uchi za wanawake.
Mimi naongea yale ya ukweli, hamtaki. Wengine hapo mpaka kwamba wewe kwa nini uoi? Unajua bana mademu siku hizi anazingua. Unazingua wewe, umejaza picha za wanawake, umekalia ngono za upumbavu, akili yote inalisha ujinga. Sikiliza, kila unachokitazama kwenye macho yako ndio kinacholisha ubongo wako. Kila unachopenda kukitazama ndio kinalisha ubongo wako. Unaanza kutunga nyimbo hata huelewi unatunga nini, maana hata neno la Mungu usomi, muda wote tu uko unaangalia kwenye Instagram. Nimemuona hapa si nani huyu msanii, cheki baba yake shipu lake hivi. Hata kutoa nasema kesho mimi nataka kuimba neno lenyewe. Mungu anataka uwe na tabia ya kutafakari. Chimbua, soma neno la Mungu kwa nguvu, alafu angalia Mungu. Wakati unasoma neno ndipo Mungu anazungumzaga na mtu, ndipo unapopata ufunuo. Hiyo ndio siri iliyonifanya niishi mpaka leo. Unapata ufunuo. Unapata ufunuo, soma neno. Soma message za mapenzi asubuhi mpaka jioni. Asubuhi, I love you baby, nini sweet heart, wewe uko tu unasoma hivi. Kigeuza ya pili, baby jamani, nitakuja. Kazi yako kusoma, hajatumia hata message leo. Unasikitika nikukuuliza Mathayo 5 inasemaje uchui? Na uko hapa baby. Yaani wewe unasoma tu baby. Yaani baby unajua, yaani kile Biblia ile nyingine. Baby. Hata ukiuliza kwa maana ya swali, mimi naweza nikasema hapa mtihani mmoja. Mimi nitawapa tu mstari mmoja muniambie, muusome bila kigugumizi kama mtaweza. Na ukiona hawawezi, mchungaji watu wenu wasome Biblia. Na utapata wapi ufunuo? Mungu anazungumza kupitia neno. Kama husomi neno, manake Mungu azungumzi na wewe. Utatuimbia nyimbo za mtaani kwenu ulizokwazwa tu jana peke yake. Watanikoma, wataona haya, yamewashuka kwa sababu jana mlikwazana. Wakati nasema wataona haya, lakini kwa andiko lipi? Mimi nikikuchamba unaona haya, ukiniuliza na andiko la kusimamia kwamba nimekusema kwa sababu hii. Nasema wataona, na kwambia wenye kuloga waloge sana. Wanakuroga ukweli mjinga, kwa sababu wewe mwenyewe hauna neno. Wakituma la kwao linatiki. Watakuloga, mtaniloga nini?